Walijulikana kama watakatifu wa kanisa la Mwangaza. Waliishi kwa imani, walikufa kwa utakatifu, lakini leo miili yao haina usingizi. Kuna sauti zinawaamsha tena kutoka chini ya madhabahu, mahali damu ilipoanza kutiririka. Jonas anarudi kanisani usiku akitaka kuthibitisha alichokiona. Anaingia kimya akiwa na tochi ndogo. Tochi yake inaangaza sakafuni hadi inapofika kwenye mbao za madhabahu. Sasa zimepasuka kidogo, damu ndogo inavuja. Anaanza kuvuta mbao kwa tahadhari. Ghafla anagusa kitu kigumu, jiwe lenye maandiko ya zamani. Watakatifu waliolala wataamka kwa damu ya mwenye haki. Jonas anatetemeka. Sauti ya upepo inaanza kupiga dirisha, mishumaa inawaka zenyewe na kanisa linaanza kutoa milio ya ajabu. Wazee wanainuka. Jonas anapoangalia chini ya sakafu, anaona mifupa ya watu waliovaa mavazi ya kanisani, lakini bado wana mikufu na pete za kiaskofu. Kabla hajashuka, kivuli cha mchungaji Eliya kinasimama nyuma yake. Mchungaji Eliya kwa sauti tulivu: "Usiogope mwana wa Jonas, hawa ndio watakatifu wetu. Wanalala tu, lakini damu yako ndiyo itakayowapa pumzi mpya." Jonas anakurupuka, anakimbia, lakini ghafla milango yote ya kanisa inafungwa yenyewe. Sauti za kuomba msamaha zinaanza kusikika kutoka ardhini. Watakatifu waliolala wanaomba damu zaidi. Jonas anakimbilia nyumbani kwake akijaribu kuosha damu mikononi, lakini damu hiyo haishi. Anaota ndoto usiku, yuko katika kanisa lile lile, lakini limejaa miili ya watu waliokufa wakimsihi, "Tukomboe, tukomboe kutoka kwake." Anapogeuka anamuona mama yake ambaye alikufa miaka 10 iliyopita, amesimama mbele yake akiwa amevaa vazi jeupe lililojaa doa la damu. "Jonas, baba yako ndiye aliyempa Eliya nguvu hizo. Usikimbie. Ukitaka kumaliza laana hii, lazima uwafufue watakatifu waliolala." Jonas anaamka akiwa anapumua kwa nguvu, macho yakiwa mekundu, na nje anasikia sauti za watu kulia. Mzimu umeanza kuwatokea wanakijiji. Usiku wa pili, wanakijiji wanakutana nje ya kanisa. Wakati wanajaribu kuomba, ardhi inaanza kutikisika kidogo. Kutoka ardhi, mikono ya wazee waliokufa inaanza kujitokeza. Wanakijiji wanakimbia, wengine wanapotea kwenye ukungu. Mchungaji Eliya anatoka nje akiwa ametulia, akisema, "Usiku wa watakatifu umefika. Ni lazima waliolala waamke ili kanisa letu liwe hai tena." Ananyanyua mkono na kanisa lote linang'aa kwa mwanga mekundu wa damu. Kutoka ndani, sauti za nyimbo za kikanisa zinachanganyika na vilio vya huzuni. Jonas anarudi akiwa na upanga wa baba yake ambao ulikuwa umehifadhiwa tangu zamani. Anasimama nje ya kanisa linalowaka damu akasema, "Kama damu ndiyo njia ya uhai, basi leo nitakata mzizi wa giza." Anapofungua mlango, mwanga mkali unampofusha na kivuli cha Eliya kinamvuta ndani. Sauti kubwa ya milango inafungwa, mishumaa zinazimwa na giza linatanda. Watakatifu waliolala wameamka, na damu ya Jonas ndiyo ufunguo wa rehema na laana. Mwisho wa episodi ya 3, tukutane episodi ya 4. Chaneli yetu hii hii ZUMOFLIX TV. Subscribe uwe wa kwanza kupata mwendelezo huu. Asante.